Simba mikononi mwa Vipers. Mchezo mgumu kwa timu zote mbili ambazo mpaka sasa hazijapata ushindi kwenye ligi ya mabingwa kwa michezo yao ya hatua ya makundi. Simba wakiwa wamefungwa michezo miwili ambao ni 1-0 dhidi ya Horoya kule nchini Guinea, wakifungwa bao 3-0 dhidi ya Raja Casablanca kwenye mchezo wao wa nyumbani. Vipers wakiwa wamefungwa na Raja Casablanca bao 5-0, wakitoa sare dhidi ya Horoya AC. Imeandaliwa na Emmanuel Charles, langu jina Deborah Munisi. Tuwatazame Vipers Sport Club. Klabu hii ilianzishwa mnamo mwaka 1969 ikifahamika kama Bunamwaya FC. Vipers wamecheza ligi kuu ya Uganda tangu mwaka 2006 baada ya kushinda ligi ya Wakiso District na Super Mini League ambapo ilikuwa ni mwaka 2005. Vipers maana yake ni nyoka, na wamekuwa wakimaliza katika nafasi za juu tangu msimu wa 2006 hadi 2007 kwa kuungwa mkono na Rais Lawrence Mulindwa. Klabu hiyo ikisajili wachezaji kadhaa muhimu kwa msimu wa 2010 wakiwemo wachezaji 7 wa timu ya taifa ya Uganda kwa wakati huo. Bunamwaya ikishinda taji lao la kwanza kabisa la ligi kuu ya Uganda ikiwa imesalia na raundi mbili, huku sababu za kifedha zikiwafanya kutoshiriki katika ligi ya mabingwa ya CAF ya mwaka 2011. Bunamwaya hawakuweza kuiga mafanikio yao wakimaliza nafasi ya tatu mwaka 2011 na kumaliza washindi wa pili katika kombe la ligi mwaka 2012. Tarehe 21 Agosti mwaka 2012, Bunamwaya ilibadilishwa jina na kuitwa Vipers Sport Club, huku lengo likiwa ni kuinua hadhi ya klabu na kuifanya kuwa muhimu zaidi kitaifa. Vipers wakipoteza fainali ya kombe la Uganda mwaka 2013 kwa mtindo wa kuhuzunisha, ikiwa ni baada ya kuongoza katika dakika ya 78 kwa penati ya Joseph Mprade dhidi ya chuo kikuu cha Victoria, ambao walifunga bao katika sekunde za mwisho za mechi na kisha kushinda kwa mikwaju ya penati 5-3. Mafanikio ya ligi hatimaye yalikuja tena katika msimu wa 2014 hadi 15 baada ya kampeni ya ligi ambayo Vipers walipoteza mara moja pekee wakiongozwa na Edward Golola. Klabu hii ina uhusiano wa karibu na shule ya St Mary huko Kitende, ikiwa na wachezaji 17 kwenye kikosi kilichoshinda ubingwa wa 2015 kutoka shule hiyo. Michuano hiyo iliwakuta Vipers katika mashindano ya bara kwa mara ya kwanza katika ligi ya mabingwa ya CAF ambayo ilikuwa ni mwaka 2016. Walipoteza mechi yao ya kwanza kabisa ya bara kwa jumla ya bao 2-0 na Enyimba FC ya huko Nigeria katika hatua za awali. Vipers walimaliza washindi wa pili katika msimu wa 2015-16, lakini walipata mafanikio yao ya kwanza kabisa kwenye kombe la Uganda kwa kuwalaza Onduparaka FC bao 3-1. Ushindi huo uliwawezesha kufuzu kombe la shirikisho la CAF la mwaka 2017 ambapo waliifunga Volcan Club kutoka huko Komoro kwa bao 1-1 kwa bao la ugenini katika hatua ya awali, lakini wakaangukia kwa Platinum Stars katika raundi ya kwanza kwa jumla ya bao 3-2 baada ya kufungwa kwa penati dakika 90. Vipers wanatumia uwanja wa St Mary ambao una uwezo wa kuchukua watu 25,000, uwanja ambao ulirekebishwa kabisa mnamo mwaka 2018 na unajumuisha nyasi bandia. Vipers walishiriki ligi ya mabingwa ya CAF mwaka 2018 hadi 19 ambapo walilazwa na CS Constantine ya Algeria kwa jumla ya bao 3-0 raundi moja kabla ya kutinga hatua ya makundi. Mnamo Mei mwaka 2020 walitangazwa mabingwa ligi kuu ya Uganda kwa msimu wa 2019-2020 huku wakiongoza kwa pointi 54 katika mechi 25 kwa mara 4 katika historia yao baada ya ligi hiyo kufutwa na FIFA kutokana na kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19. Mnamo Aprili 2022, Vipers walishinda wapinzani wao KCCA FC katika uwanja wa Lugogo kwa bao 2-1 wakitoka nyumbani kupitia nahodha wao Halidi Lwaliwa na Milton Marisa. Vipers Sport Club wanaendelea kunyanyua kombe baada ya kuifunga Express FC bao 3-0 kwenye uwanja wa St Mary zikiwa zimesalia mechi 4 msimu wa 2021-2022.
Katika nyanja ya mafanikio, wamebeba mataji matano ya ligi kuu ya Uganda ambayo ni miaka ya 2010, 2015, 17 hadi 18, 2019 hadi 20, 2021 hadi mwaka 2022. Mafanikio mengine ni kombe la Uganda ambalo wamebeba mara mbili ikiwa ni miaka ya 2016, 2021. Pia wakiwa wametoa kombe la Prisna mara moja ambayo ilikuwa ni mwaka 2019. Kikosi chao kinajumuisha wachezaji mbalimbali wakiwemo goalkeeper Fabian Mutombora, mlinzi ambaye ni Muganda Isa Mubiru, mlinzi mwingine ambaye pia ni Muganda Disan Galiwango, lakini pia kuna mlinzi mwingine Livingstone Mulondo, sambamba na mlinzi Hilary Mukundane Panuel, lakini pia kuna mlinzi mwingine Siraje Sentamu, mshambuliaji mwenye asili ya Uganda Oriti Ibrahim, kiungo wa kati Olivier Osomba, lakini pia mshambuliaji ambaye ana asili ya Uganda Karim Ndugwa, akifuatiwa na mshambuliaji mwingine mwenye asili ya Angola Miguel Lutumba, mshambuliaji Rodriguez Shabamba, Paul Mukuresi, akifuatiwa na mlinzi mwenye asili ya Uganda Ashraf Mandera, lakini pia Ahmed Taito Desire, huyu ni mshambuliaji kutoka huko nchini Ivory Coast. Mshambuliaji Mnigeria Abubakari Lawal, lakini pia akifuatiwa na kiungo kutokea huko DRC ya Congo Roberto Mwenge, wakina Alfredi Mudekereza, huyu ni goalkeeper kutokea huko nchini DRC ya Congo, akifuatiwa na kiungo kutoka Uganda Martin Kiza, sambamba na Murshidi Juko kutokea Uganda, akifuatiwa na kiungo mwenye asili pia ya Uganda akiitwa Abdul Karim Watambala, mshambuliaji DRC ya Congo Dasi Mbaka, mshambuliaji mwingine kutokea huko nchini Uganda Najibu Yiga, akifuatiwa na Gracia Mpongo, huyu ni kiungo kutokea huko nchini DRC ya Congo. Jackie Komasech na goalkeeper kutoka huko nchini Uganda Jackie Komasech kutokea nchini Uganda, mshambuliaji kutokea Uganda pia Milton Karisa, huyu akiwa ni captain. Goalkeeper mwingine ni kutokea huko Uganda Kigundu Dennis, kiungo mwingine kutokea South Sudan Rogas Torach, tukimalizia na kiungo wa pembeni Bright Anukani, huyu ni kutokea hapo Uganda. Na sasa tutupie jicho kutazama takwimu kuelekea mechi ya Vipers Sport Club na Simba Sport Club kwenye ligi kuu ya Uganda ambayo inashirikisha timu 15. Vipers inashika nafasi ya tatu kwenye msimamo ikiwa na alama 28 baada ya kucheza mechi 15. Tofauti ya alama 4 na vinara wa ligi hiyo KCCA yenye alama 32. Nafasi ya pili inashikiliwa na Bidco Bull FC ambayo ina alama 29 lakini imecheza mechi 16. Vipers watacheza usiku kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wao wa St Mary Kitende huko nchini Uganda, uwanja ambao tayari umeshafungwa taa, licha ya kwamba Vipers haijawahi kutumia uwanja huo kwa mechi za usiku, hivyo mchezo wao dhidi ya Simba utakuwa ni wa kwanza kuchezwa usiku. Moja kati ya mechi bora ya Kiafrika Mashariki, Simba wakihitaji kurejesha matumaini, huku Vipers wakitaka kuutumia mchezo wao wa nyumbani na kujiwekea mazingira mazuri kwenye kundi C la ligi ya mabingwa. Kocha wa wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ndiye aliyeifikisha Vipers kwenye hatua ya makundi sambamba na kuipa taji la ligi kuu msimu uliopita. Licha ya kuwa na mabadiliko kwenye uchezaji kwa sasa, lakini uwepo wa Robertinho kuifahamu Vipers unaweza kuisaidia Simba na Vipers kuonekana sio timu ya kutania. Simba wanapaswa kuwa makini zaidi. Langu jina The Sport Lady Bora Munisi, imeandaliwa na Emmanuel Charles.